Akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na utekelezaji mpango wa usajili na utoaji vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wa umri chini ya miaka 5 ambao ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa usajili wa matukio muhimu ya binadamu, kaimu afisa mtendaji mkuu wa RITA Amy Harrison amesema kuwa mpaka sasa wamefanyikiwa kusajili zaidi ya watoto milioni 5 katika mikoa 18.
Kupitia mpango huu kama nilivyokwisha kusema awali, tumefanikiwa kusajili zaidi ya watoto milioni 5 katika mikoa 18 ambayo tunatekeleza mpango huu, na idadi hiyo imeweza kupandisha kiwango cha usajili kutoka asilimia 13 ambayo ni kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, na sasa tumefikia asilimia 49. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo tunaona mpango huu umetuwezesha kusogea kutoka hatua moja kwa zaidi ya mara tatu.
Kwa upande mwingine, Amy Harrison amezungumzia pia kuhusiana na changamoto ambazo amekumbana nazo wakati wa zoezi hilo, ikiwa ni uelewa wa wananchi.
Hivyo mipango mingine changamoto hazikosekani. Kwanza, changamoto kubwa ilikuwa ni uelewa wa wananchi kuhusiana na huduma hii. Utakumbuka kwanza mwanzoni vyeti vya kuzaliwa vilikuwa vinatolewa katika ofisi za wakuu wa wilaya. Sasa tumepeleka huu mpango katika ngazi ya halmashauri, na by then tulikuwa tunatumia hati ya makubaliano ya kati ya Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Afya na Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo ukubalifu kwenye mfumo ambao tulikuwa tumeenda nao ulikuwa bado ni changamoto watu kuelewa au watendaji kuelewa sasa kwamba hili jukumu limetoka serikali kuu kwenda kwenye serikali ya mtaa. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni ukubalifu wa cheti chenye.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.